Kesho klabu ya KMC Football Club tutakwenda kuweka historia, historia ambayo haijawahi kuwekwa tangu hii timu imepanda daraja. Narudia, historia ambayo haijawahi kuwekwa tangu hii timu imepanda daraja. Ni historia ya uzinduzi wa jezi. Na nikisema jezi inawezekana siweki vizuri maneno. Uzinduzi wa mtoko wa kishua, uzinduzi wa mtoko wa watoto wa mjini. Mnafahamu kama KMC Football Club ndo klabu ambayo iko mjini zaidi. Kwa hiyo ni uzinduzi wa mtoko wa vijana wa mjini, ni uzinduzi wa mtoko wa kishua. Uzinduzi utafanyika wapi? Lengo la kuwaita hapa ni kuambia wadau wa mpira wajue kwamba uzinduzi tutaufanya katika eneo la Masaki, eneo ambalo tumeliandaa, eneo maalum. Nadhani tutaweka wazi, tutatoa location namna ambavyo watu wanatakiwa kufika, lakini wanatakiwa wajue tunakwenda kutambulisha mtoko wa kishua. Lakini huo mtoko tu sio wa kawaida. Huu mtoko utakuwa na aina nne ya jezi. Tutakuwa na home kit jezi, tutakuwa na away kit jezi, tutakuwa na third kit jezi, alafu tutakuwa na jezi. Sidhani kama kuna timu wanacho hiko kitu. Tuna jezi inaitwa special edition kit. Jezi very special ambayo itaelezea culture ya watu wa Kinondoni. Kwa hiyo wale ambao watapata bahati ya kuivaa hiyo jezi ya hiyo special edition kit watakuwa wanajisikia raha, watakuwa wana feel kuwa sehemu ya KMC, kuwa sehemu ya Kinondoni. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwakaribisha wadau wa michezo nchini, wale ambao watapata nafasi ya kuja kesho watakuwa mashahidi wazuri kuambia wenzao ni kitu gani ambacho tunakwenda kukifanya na jezi gani tutakuwa tumeitambulisha.
Wengi wenu mmekuwa washirika na mmekuwa pamoja na Justfit, kampuni ambayo inamilikiwa na Watanzania, na kile ambacho imekuwa ikikifanya hususan katika ubora wa bidhaa ambazo zinauzwa katika maduka yake Mlimani City, pale Kijitonyama, Welcome, Rainbow, Mbezi, pamoja na Arusha na hapa Masaki ambapo tupo hivi sasa. Lengo kubwa kama ilivyozungumza Khalid Chukuchuku ni kuizungumzia au kuja kuangalia uzinduzi wa jezi. Jezi zipo nne. Tayari kwa namna moja au nyingine nimeona tu ile jezi ambayo imetumika zaidi katika michuano ya CECAFA.
Niliwaambia hii sio jezi yetu official.
Uliambia hiyo?
Hii ni jezi ya mazoezi.
Jezi ya
Unajua baada ya kuivaa hii nilipokea simu nyingi sana. Watu wananiambia bwana, hiyo jezi naitaka. Nikamwambia hiyo sio jezi, hiyo ni jezi ya mazoezi. Jezi yenyewe tutaitambulisha na sio jezi, ni mtoko wa kishua.
siku ya siku. Ameweza kuigusia maeneo mawili. Hii ambayo ameivaa, hata hii bado ni jezi tu ya mazoezi, sio jezi kamili ya KMC ambayo itazinduliwa kesho saa 2 usiku Masaki. Kwa quality naamini kabisa mnafahamu quality ambayo Justfit imekuwa ikitoa, lakini ni wakati sasa wa kuweza kuamini wabunifu wa Kitanzania ambao wana uwezo mkubwa kwa nafasi yao kuweza kufanya kitu ambacho tunaamini kina ubora. Ubora wa ligi yetu umesogea, lakini pia kwa timu kama ya Kinondoni Manispaa, manispaa kubwa sana hapa nchini Tanzania, watu wa Kinondoni, na maana ukitoka Kinondoni kwenyewe pale ambapo wako wajanja, ukaja paka Masaki ambapo hapo washua, wanaamini sana katika unadhifu wa mavazi, unadhifu wa mtoko, na hiki ndicho ambacho KMC wanakuja nacho msimu huu. Sipendi kuongea mengi sana kwa sababu kesho tuta reveal kila kitu, ubunifu wa jezi yenyewe, muonekano wa jezi yenyewe na jinsi gani KMC watakuwa wamepata boost kwa aina hizo ya jezi nne. Naamini kabisa mauzo yake, muonekano wake, hamna ambaye atapindua. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwenu wale ambao mtakuwa mpo karibu kuweza kushuhudia uzinduzi huo ambao utafanyika hapa Masaki, na kwa wale wageni waalikwa ambao watakuwepo kwa ajili ya shughuli maalum. Lakini kikubwa ni shughuli ambayo ipo kati ya Justfit na Kinondoni Manispaa Kino Boys ambao wameboresha benchi lao la ufundi, wameweka vijana ambao tunaweza kuona kabisa sasa mmeweza kuweka watu ambao wanafanya video analysis, yani mmesogea kwa kiasi kikubwa.
Timu ya kisasa.
Na ndio maana hata proposal ilivyokuja iliangalia mna nini ambacho kinaweza kikaendana na brand nzima ya Justfit.